Sikilizeni vilio vya Watanzania. Lakini kama itakuwa nyinyi kwenu vilio vya Watanzania mnahisi ni kuwaletea baskeli, mnahisi vilio vya Watanzania ni kuwapa tisheti na kanga, mnahisi vilio vya Watanzania ni kuwapa pikipiki, hivyo sio vilio vya Watanzania. Vilio vya Watanzania ni genge la wahuni ambalo lipotokea mwaka 95. Hilo ikiwezekana lishughulikiwe, kwa sababu hata Alfani Polepole anasema kwamba hao vijana wanaoteka watu ni vijana wanaofahamika, hiki kikundi kina uwezo wa kudhibitiwa, lakini kama nyinyi hamtadhibiti, ila wale wanaokuwa wanajaribu kuongea, mfano hata humo ndani ya CCM wanaojaribu kukemea masuala ya utekaji, mnasema mambo ya Jimanization yote tutayatoa. Sawa. Anyway, mimi nachoweza kusema ni hiki kwamba haya mambo haya yana mzunguko, haya yataendelea hivi hivi. Na niwaambie kitu kingine, alimadamu kama hamna uwezo wa kujifunza kutoka kwa watu wa Mungu, ambapo kwa sababu tunakuwa tunatoa ushauri mnasema tunachanganya dini na siasa, basi aishivyo Bwana Mungu atawafundisha maana ya ubinadamu kama hamtageukana na kulana nyama nyinyi kwa nyinyi. Aishivyo Bwana, mambo yatageuka sana ndani ya Tanzania, mutaumizana nyinyi kwa nyinyi, kwa sababu sasa uchaguzi upo mikononi mwenu. Endeleeni, endeleeni mbele, ila Biblia inasema hivi.
Bwire Musa Salumu kura 22. Ndugu Moshi Anderson Malengo kura 30. Ndugu Juma Rashid.
Unamwona pale? Unamwona?
Kwenye kitabu cha Mithali hapa nisome kwamba wenye akili huyaona mabaya hujificha, lakini wapumbavu huenda mbele huumia, huumia. Nisome hapa kwenye kitabu cha Mithali hapa, katika Mithali 22 mstari wa 9 anasema, mwenye busara huyaona mabaya hujificha, bali wajinga huendelea mbele wakaumia. Lakini pia kuna kitu fulani ambacho nimekiona. Alikuwa hapo sini nane kiongozi wa CCM anasema kwamba tumesikiza maoni kwa Watanzania wote, na nashangaa munasikilizana kabisa. Mimi niseme hiki, nisome na maandiko mengine hapa niongezee haya katika kitabu cha Mithali 29 hapa, Mithali 29 mstari wa 12 anasema, mwenye haki, mwenye kutawala akisikiliza uongo, basi watumishi wake wote watakuwa waovu. Kama mtakuwa mnafarijiana, tumesikiliza, na huku mnapigana makofi nyinyi kwa nyinyi. Twendeni mbele. Haya mambo haya yana mwisho wake, haya yana mwisho wake, haya hayataendelea hivi. Munajidanganya, munakimbia kivuli chenu nyinyi wenyewe, munakwepa kivuli chenu nyinyi wenyewe, munajidanganya tu. Mimi nachoweza kushauri, mugeuke. Hebu ifike hatua muwe ni wanadamu, musimvae shetani mazima kiasi kwamba hamutaki kujua Watanzania unataka ni, hamtaki kusikiliza Alfani Polepole anachokisema nini, hamtaki. Kila ambaye anajaribu kuongea ndio anaonekana mchochezi, ndio anaonekana anahatarisha amani ya nchi. Sasa mimi nachoweza kusema hivi, haya mambo yatawageukia, yatawageukia, na hii kiwezekana kikani kisasi cha Mungu. Haya mambo yataenda mlama. Hakunaga amani kwa watu wabaya, mwisho wa ubaya ni aibu. Mkipandacho mtakivuna. Mimi nachoweza kusema, iteni watu wa Mungu, iteni mtake mazungumzo, iteni mtake ushauri, waiteni watu wa Mungu walionyooka kabisa. Tanzania hii kuna damu za watu zimemwagika, zile damu zinalia na hazitaondoka hivi hivi, wala hazitamwagika hivi hivi bure. Damu ya mtu ni nzito kuliko maji. Mimi nachoweza kushauri, waiteni watu wa Mungu, washauri, watoe elekeo. Mambo yataki kuwa hivi. Maandiko yanasema aliye mwaminifu kwenye kidogo hata kikubwa anaweza kuwa mwaminifu. Ikiwa mumeshindwa kulinda Watanzania, mumeshindwa kuwapigania Watanzania ambao waliotekwa, ambao wamepotezwa, mpaka leo akina Mdude hawajulikani waliko, mpaka leo akina Soka, nyinyi kwenu hiyo ndo amani. Twendeni mbele. Haya mambo yanageuka, yanageukaga haya, yanageukaga haya. Nasema tu yanyosheni mapito ya Bwana. Hii ni sauti ya mtoto wa mtu aliye kutoka nyikani. Anasema, tengenezeni njia ya Bwana, nyosheni mapito yake. Heri mtu yule atakayepatwa na jambo lote apate kutimiza wajibu wake angali akiwa bado yuko duniani. Tazama, Mungu mlipa wake wa kila mtu yu aja na malipo. Na hii ndiyo maana neno Maranatha.